Habari, naitwa Madam Faki. Mimi ni mwalimu wako wa elimu ya kiroho, lakini pia ni mnajimu wako. Leo nina zawadi kubwa kwa watu wa nyota ya Simba. Watu hawa wamezaliwa kuanzia tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8. Sifa yao kuu, watu hawa ni watu wabunifu, ni watu wacheshi, ni watu wenye afya, lakini pia ni watu wanaopenda kung'ara mbele za watu. Tabia ambayo ni ngumu kwao ni ukaidi, lakini pia watu hawa ni watu wasiobadilika. Yaani ukitaka kumbadilisha mtu wa Simba ufanye kazi. Watu hawa asili yao ni sayari kubwa, sayari ya jua. Na siku yao ya bahati ni siku ya Jumapili. Namba yao ya bahati ni 1, 3 na 4. Watu hawa ni watu ambao wakifanya chochote kinafanikiwa. Yaani kipaji chao ni kuuza na kununua. Kama wewe ni mwana Simba na unafanya biashara haiendi, basi wewe nguvu yako ya kiroho iko chini. Sasa zawadi yao ni ipi leo? Naenda kuangalizia utabiri wao. Je, wiki yao itakuwaje? Tuseme kuanzia tarehe 4 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 8. Tukaone watu wa Simba kipato chao kitakuwaje, upande wa kipato, afya pamoja na mahusiano. Nitaangazia sehemu tatu. Mwenyezi Mungu tunaomba utusaidie na viumbe wako wa kiroho wawe hapa na sisi tuweze kuangalizia watu hawa wa nyota ya Simba, tukaone upande wa kipato katika hii wiki kutakuwa na nini upande wa kipato kwa watu wa nyota ya Simba. Watu wakaidi, watu wasioambilika hawa, lakini ni watu majasiri wanaoweza kufanya shughuli zao bila kumshirikisha mtu. Mtu wa Simba mpaka akushirikishe wewe ukasome. Haya, tunaona tuna karata ya Ace of Cup, tuna the Temper, tuna the Temperance pamoja na the Emperor hapa, pamoja na karata ya Two of Pentacles. Tumesema tunaenda kuangalia kuhusu mambo ya kipato. Kwenye kipato wataingiza faida sana. Ndani ya siku hizi chache ni watu wenye kuingiza faida, kwa sababu hapa tuna the Emperor. Inaonekana wataenda kuvibrate kwenye vibration ya hali ya juu. Wataenda kuvibrate kwenye vibration ya hali ya juu, lakini tunaona hapa kuna ujumbe wa safari. Kuna ujumbe wa safari. Watu wa Simba wanaweza wakasafiri kikazi wengi, wakapata ujumbe ambao ni wa safari ya kikazi. Karata mbili zinatuonyesha hivyo. Kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 10 kunaweza kukawa na safari, lakini wengi watajishauri kwenye kufanya hii safari. Wengi watajishauri na hawatataka kwenda, lakini karata hapa zinatuambia wanatakiwa waondoke kwa sababu kuna faida kubwa. Wataingiza faida kubwa kwa wale ambao watasafiri kikazi. Watu wa Simba ambao mtasafiri kikazi mtaingiza faida kubwa. Lakini tukaangalie pia upande wa mahusiano kukoje ndani ya hii wiki. Upande wa mahusiano ukoje? Upande wa mahusiano kutakuwa na hasara, kutakuwa na migogoro ya kifamilia. Hii ni karata ya hasara imeanguka. Watu wengi watagombana, lakini matatizo ya kifamilia yatakuwa ni mengi. Hii ni karata ya Three of Pentacles iko hapa ya sarafu tatu ambayo inahusisha mambo ya familia, lakini tunaona kuna karata ya hasara. Kwa hiyo wengi watakuwa na vikao vya familia, lakini vikao hivi havitawatendea haki. Yaani wewe utaenda kwenye kikao cha familia, sijui mnaenda kusuluhishwa, lakini watarudi upande mwingine. Ina maana kama wewe ni mtu wa Simba kwenye mahusiano wiki hii kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 10, hati hati kuwa mpole, kwa sababu ukiwa mkaidi zaidi unaweza ukaachika. Haijalishi wewe ni mwanaume au ni mwanamke, unaweza ukaachika. Kwa hiyo mahusiano ya watu wa Simba ndani ya hii wiki yatakuwa kwenye changamoto, watakuwa kwenye changamoto. Kwa hiyo kuweni makini, usijifanye unadai talaka. Ukidai talaka utaachika kweli, kwa sababu vibration yako imeshuka, ina rani kwenye kuachana. Kwa hiyo achana kabisa na hiyo hali. Twende tukaangalie upande wa afya. Je, kutakuwa na nini upande wa afya kwa hawa watu wa Simba? Upande wao wa afya ukoje? Wanasimba watakuwaje? Ndiyo, wanasimba wengi upande wa afya watakuwa wakihudumia wanafamilia. Kuna wanafamilia wa wanasimba pia wengi watakuwa na matatizo. Hii ni karata ya familia, hii ni karata ya maumivu ya panga 10. Kwa hiyo utakuwa ukishughulikia maumivu ya wanafamilia. Wanasimba wengi watakuwa kwenye majukumu ya kuhudumia familia, vita za kiroho. Na asilimia kubwa ya hao watu ambao utaenda kuwahudumia we mwanasimba wanaugua matatizo ya kiroho, sio matatizo ya kawaida. Tunaona vibration hapa inayorani kwamba watu wa Simba watakuwa wakienda kuwahudumia ndugu zao, wakibeba majukumu makubwa, watakuwa wao ndio viongozi wa kubeba hayo majukumu ya kuuguza.
Watu wa Simba ndani ya hii wiki mtapata majukumu ya hospitali kuuguza, lakini pia upande wa mahusiano kutakuwa kuna changamoto kubwa ya magombano. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni wewe kuwa na busara kabisa, ukajua kabisa una vibrate kwa vibration ya chini, hivyo usiwe mkaidi kama tabia yako ilivyo ukaidi, utaweza kushinda hii vita. Lakini ukiwa mkaidi, mnaweza ukavunja kabisa mahusiano. Lakini upande wa afya tunaambiwa hamtokuwa mkiumwa nyewe wenyewe, lakini kutakuwa kuna wanafamilia watakuwa wakiumwa. Hii ni muhtasari kidogo tu kwa ajili ya watu wa Simba, lakini pia tunaangalia free kuanzia tuseme katika wiki tunaangalia mara moja, mara mbili, tunaangalia Jumanne, tunaangalia na Alhamisi, na pia tunaangalia tabiri binafsi kwa wewe ambaye unahitaji kuangaliziwa matatizo yako kupitia karata za kiroho hizi tarot pamoja na oracle. Karibuni sana, na namba yetu ya simu ni 0743586068. Pia tukiwa kwenye live msikose jamani kutufollow ili kuweza kupata update za kila siku. Tunawapenda sana, bye.